Tulikaa kikao chetu tukakubaliana, akasema haina shida, mtoto atarudi usiku. Lakini mpaka sasa hivi mwanangu hajarudi.
Hujamfuata Mama Hadija mwenyewe umuulize vipi, mbona harudi?
Haina haja ya kumfata tena kwa sababu yeye makubaliano sikashayakataa tena, haina shida.
Sasa nini kinachomfanya akatae? Kama wewe uliweza kumsamehe pale, ulimgandisha na ukamsamehe, nini kinamfanya akatae?
Jeuri, yani uchawi wake una nguvu, kwa sababu yeye si ana nguvu kuliko mimi, na mimi najua siri zake zote, na ndio maana anafanya hivyo makusudi.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako ndiye Mama Hassani. Huyu mama najua unamkumbuka vizuri sana. Siku ya jana alifanya tukio moja la ajabu sana. Alifanya tukio la kuwagandisha wale wachawi wawili. Kwanza mama, tupe kidogo siri, inawezekanaje kuwagandisha wachawi?
Inawezekana.
Unafanyeje fanyeje mpaka watu wanabaki pale? Zamani nakumbuka kipindi tulikuwa tunaambiwa ukiona ile ule upepo mkali ule unavuma, ukiweka chumvi jini anasimama. Wewe unamgandishaje mchawi?
Ami kuna dawa nazitumia, nazipaka basi napaka mwilini basi nawagandisha.
Na pale ulikuwa umewatega au uliwaona wakati wanaenda ukaenda kuwagandisha?
Yaani wale jana juzi saa 8:05 ndio nilikuwa nataka kuja kumtoa mwanangu kafara, yani kumkata ulimi. Sasa mimi nikaona ili niwaumbue nikawagandisha.
Ukaamua wagandishe pale. Okay. Iliwezekanaje pale? Na pale kwani ni sehemu gani? Kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza tulitoa kijana aliyekuwa amewekwa pale, wanasema amewekwa msukule. Ni eneo lile lile. Kwa nini linakuwa ni eneo lile lile? Ni eneo gani la kwa Mama Hadija pale? Pana umuhimu gani kwa Mama Hadija pale?
Pale ndo kilinge kikubwa cha kuweka watoto wa watu misukule.
Kwa hiyo hata pale tulipokuwepo manake na Hassani alikuwepo eneo lile.
Si nilikwambia yuko pale pale Hassani yupo ndani.
Sasa yeye anachodai kwamba wewe una uwezo ule, kwa nini usimtoe?
Mimi siruhusiwi kumtoa, natakiwa mtoe yeye ambaye aliyemweka.
Okay. Sasa itakuwaje pale? Imekuwaje kwanza? Kwa sababu tangu jana umewagandisha ukasema wewe unawacha siku 7 waseme ukweli, alafu mwishoni ukasema unamtaka mwanao. Tayari umempata au inakuwaje?
Mwanangu mpaka hadi sasa hivi sijapata, na Mama Hadija amekiuka tena masharti, amekataa kumtoa. Maana tulikubaliana kwa upole tu, akaniambia haina shida mama, mimi nitamtoa mwanao. Lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia mwanangu hajatoka. Sasa naendelea kuchokoza moto.
Yaani pale baada ya sisi kuwaacha nyinyi mlikaa tena mkakaa kikao chenu ili mkubaliane tena.
Tulikaa kikao chetu tukakubaliana, akasema haina shida, mtoto atarudi usiku. Lakini mpaka sasa hivi mwanangu hajarudi.
Hujamfuata Mama Hadija mwenyewe umuulize vipi, mbona harudi?
Haina haja ya kumfata tena kwa sababu yeye makubaliano sikashayakataa tena, haina shida.
Sasa nini kinachomfanya akatae? Kama wewe uliweza kumsamehe pale, ulimgandisha na ukamsamehe, nini kinamfanya akatae?
Jeuri, yani uchawi wake una nguvu, kwa sababu yeye si ana nguvu kuliko mimi, na mimi najua siri zake zote, na ndio maana anafanya hivyo makusudi.
Ngoja kwanza. Kwamba wewe unamaanisha Mama Hadija kiuchawi amekuzidi wewe uwezo?
Amenizidi ndio.
Kwa uchawi tu amekuzidi.
Kiuchawi amenizidi.
Ilikuwaje sasa, iliwezekanaje ukamgandisha kama wewe amekuzidi kiuchawi?
Yaani yeye kanizidi, lakini kutokana na amekosea masharti, kuna kinga fulani zinashuka. Kwa sasa mimi kwa sasa hivi mimi namuweza, lakini Mama Hadija angekuwa ni amekaa tukakubaliana nisingemweza.
Kwamba na nguvu sana yeye kule ana cheo gani
Ana cheo kikubwa.
kwa wachawi? Kwa nini yeye huwa hatoi mtoto wake kumweka msukule, anawekaga watoto wa wengine tu? Ni nini hicho?
Si ndo kashazoea kwa watoto wenzake misukule, wa kwake anaendelea kusurvive. Hata yule Hadija yule ipo siku atakuja kumchukua kumtoa msukule.
Yule mtoto wake.
Huko inapoelekea huko tunapoenda mbele huko atakuja kumtoa mwanae msukule.
Wewe unajuaje, unaotea au unafikiria
Mimi sinaangalia kwenye kioo changu, sababu Mama Hadija ana tamaa.
kwamba ataona labda kwa sababu umemuweza anataka arudishe nguvu zake, sasa inatakiwa atoe kile kile anachokipenda?
Yaani pale akiishiwa nguvu inabidi achukue nguvu za mtoto wake achanganye na za kwake. Sasa kinachofuata ni nini? Mtoto wake atakuja kumtoa msukule ili achukue nguvu zake.
Yule mama anaonekana ni hatari sana. Pale mlikubaliana vizuri kwamba Anamtoa usiku. Wewe mpaka usiku, usiku nini kilichotokea kama mlishakubaliana kwamba anamtoa?
Kwanza badala ya kumrudisha mtoto wangu wamekuja usiku kunichezea.
Wewe wao sasa.
Yaani wamenitesa sana usiku.
Siku ya leo.
Siku ya leo, usiku wa leo.
Na wanavyokutesa wanadai nini?
Wanachodai wanasema kwamba mimi nimekiuka masharti. Kwamba nimeongea maneno mengi sana jana, nimefanya vitu, nimewagandisha. Kwa hiyo wamekuja usiku, wamekuja wengi sana kama 7 hivi.
Wamekuja watu kama saba. Alikuwemo Mama Hadija au Hadija mwenyewe alikuwemo?
Hadija na Mama Hadija na watu wengine walikuja.
Mbona yule binti anasema hataki uchawi?
Ni mnafiki.
Okay. Wakati wamekuja wamekutesa, labda na wao wamekutoa wewe nje au imekuwaje? Labda mateso yenu yanakuwaje?
Waliingia ndani.
Wakawa wanafanyaje?
Walipokuwa wanataka kunichukua mimi nikawazuia. Maana na mimi sina nguvu, nikawahi vitu vyangu nikawazuia. Kwa hiyo wakawa wanasumbua tu huko nje, wakatoka nje wakawa wanacheza cheza huko nje, kupiga piga, kurusha mawe kwenye mabati yangu, michanga. Lakini baadaye nikaja nikawazuia tena, nikawapeperusha wakaondoka nyumbani kwao.
Kwa nini wanafanya hivi? Kwani wewe dai lako kubwa si ni mtoto wako au kuna kitu kingine umedai, labda fidia?
Sijadai fidia, yani naona huyu Mama Hadija anatafuta bifu na mimi sasa.
Anakuweza?
Ndo ajipange sasa.
Okay. Mtoto wako hajarudishwa, ulishatuahidi mwenyewe kwamba mimi mwanangu asiporudishwa kuna kitu nitafanya. He, tuambie sasa.
Kesho natoa misukule yote.
Yaani ndio umeshaamua kwa kifupi sana.
Leo ninamwacha ajirekebishe, kama atajirekebisha amrudishe mwanangu. Kama asipomrudisha kesho natoa misukule yote. Na utatokea ugomvi mkubwa sana.
Unatushangaza kwamba kesho unatoa misukule yote. Wewe ulituahidi kwamba utamtoa mwanao baada ya siku tatu, siku tatu zimepita. Jana tena ulituambia naenda kutoa misukule, baadaye mkaleta majadiliano na mwenzako Mama Hadija hukutoa. Leo tena unasema unamwacha mpaka kesho. Ni kweli unaweza huwezi?
Nimesema hivi kwa sababu jana tulikubaliana na tukakaa tukajadiliana vizuri kwa ustaarabu, lakini sasa yeye amekiuka na analeta ubabe. Sasa mimi kesho nitatoa misukule yote ndani.
Utaweza?
Nitaweza tena kwa yani vizuri tu nitaweza.
Umesema Mama Hadija kwako ni mkubwa. Unafikiri kweli itakuwa rahisi kuwezekana?
Mama Hadija kwangu ni mkubwa, lakini sasa hivi kashaingiwa na tamaa, na zile dawa hazitakiwi mtu awe na tamaa. Yaani yule pale mimi naweza kwa sababu yeye kaweka tamaa mbele.
Kesho tunashuhudia misukule. Tutaiona mingapi kwanza? Utudokezee kidogo.
Iliyoko humo ndani yote kama 10 kama 20 itakuwepo. Yoyote itakayo kuwepo humo ndani yote naitoa, na watoto na wazazi ambao wana watoto wao wamepotelewa watakuja watashangaa, watawaona watoto wao.
Mama, sijui kama unatuibia tu mawazo, kesho tunakuja hapa naanza kusema tena kesho kutwa.
Nimesema hivi kesho natoa misukule yote.
Maanake sisi sawa, tunakubali kuhudhuria kuja kuona hicho kitu. Either tumkute Hasani au tuje tuone live hiyo misukule.
Yaani nyie njooni mtamuona Hasani kesho na misukule mingine mtaiona vile vile.
Ila ikitokea amesharudisha, si utahairisha hili jambo.
Kama akirudi Hasani mimi nagairisha. Kwa nini nimuumbue? Tumeshakubaliana ameshamrudisha mwanangu. Lakini kama hatomrudisha mwanangu leo, kesho misukule yote naitoa.
Ni jambo zito sana. Kwa nini mkiwa katika hali ya kawaida huwa mvai zile nguo zenu?
Hatuwezi kuvaa zile nguo. Zile nguo zinavaliwa kwa kazi maalum. Huwezi ukavaa zile nguo ovyo ovyo.
Lakini si mnaona zinawapendeza nyinyi?
Wewe kama unaona zinatupendeza sawa, lakini zile nguo haziwezi kumpendeza mtu yoyote.
Kwa nini mnavaa nguo mnazojua ziwapendeze?
Yes, tuko kwenye nguvu za giza. Zile zinatumika kwenye mambo ya kichawi tu na kupaa usiku.
Watu wanaona we mama ulikosea sana kumruhusu mwanao aoane na mtu mchawi, ukijua kabisa kwamba ni mchawi kisa tamaa.
Ni kweli ni tamaa ndo zilizoniponza.
Sasa kama naona tamaa, kwa nini wewe nguvu zako hazijashuka?
Mimi nilikubaliana nao, japo mimi nilikuwa na tamaa ya utajiri, lakini sio makubaliano yetu mimi na Mama Hadija kuyafanya haya ya kumchukua mwanangu kumweka msukule. Makubaliano yetu yalikuwa tofauti kabisa na haya Mama Hadija aliyoyafanya.
Mama unatushangaza. Kwa hiyo uchungu wako ni kupata tu utajiri. Kitokea Mama Hadija anakuambia bwana nimeshindwa kumtoa mwanao, lakini unakuwa tajiri. Maamuzi yatakuwaje?
Si zake tena utajiri, namtaka mwanangu.
Mwanao sasa unamuona ni muhimu kuliko utajiri.
Bora tu mwanangu arudi.
Mwanzo kuliona ile.
Mwanzo si tamaa.
Tamaa sasa hivi imeenda wapi? Ni kwa kuwa Mama Hadija amekugeuka au ni nini kilichotokea mpaka unasema hutaki tena tamaa?
Nimekaa tu nimefikiria, naona kama mwanangu anateseka alafu kwa ajili ya tamaa.
Okay. Umejaribu kushirikiana na wenzako, yupo Mama Latifa, yupo Latifa, wale sasa wamekuwa ni watu wa Mungu. Umejaribu kushirikiana nao?
Mimi nimekwambia sishirikiane na mtu yoyote, si umenielewa? Hili jambo nalifanya mimi mwenyewe na mwanangu kesho anatoka. Asiporudishwa leo, kesho mwanangu namtoa kiulazima.
Wenzako wanashauri kwamba ungetumia ile njia yao ingekuwa rahisi, kwa sababu hii mtakuwa mnashindana uchawi kwa uchawi, wakati yupo awezaye yote Mungu mkuu,
Mimi nataka kwanza niende mimi mwenyewe, nifanye mwenyewe.
kwamba ndo unajisaidia mwenyewe, yeye atakusaidia baadaye.
Mimi nataka nifanye mwenyewe kwa sababu hili jambo nataka nilisimamie mwenyewe. Atoke kwanza mwanangu, akisharudi hayo mengine yatafuata. Tutamrudia Mungu wetu.
Okay, jana walikuwa wanataka wamkate ulimi mwanao kwa maelezo yako wewe, na ukaenda ukaokoa pale hawajamkata ulimi. Ni wewe ulizuia au ni wao wenyewe waliamua kuacha?
Mimi ndo nilizuia. Hata jana usiku tena pia walikuwa wanataka kujaribu kumkata, lakini mimi nikazuia. Hawezi kumkata tena. Atatoka mzima kabisa.
Kwa nini na leo usingewagandisha tena tuje tuone?
Mimi niliamua hivyo niwaache wafanye wanayoyataka kuyafanya, lakini nimewapa tena leo siku ya mwisho kwamba wasipomrudisha mwanangu mimi nawagandisha siku 7 na misukule yote naitoa.
Siku 7. Sasa utawagandisha si mpaka wao wanatoka kuanga, kwa unaweza kuwatoa ndani ya nyumba zao alafu wagandishe.
Lazima wawange, maana wale kila siku lazima wawange. Yaani wale kila siku lazima wawange. Yaani kazi yao lazima wafanye kila siku.
Ina maana hata baada ya lile tukio hawajatishika kwamba waache.
Hawawezi.
Hata kwa usiku mmoja basi.
Yaani hayo ni maagano yao, kila siku lazima wawange.
Yule mtoto anatazama Hadija anasema yeye anatamani kuacha uchawi. Ni kweli anatamani au anatania tu?
Hapo ameongea tu, lakini hawezi kutamani kwa sababu yule yuko kwenye kilinge cha mamake. Mpaka mamake afurahi mwenyewe ndo amwachie.
Okay. Mwambie maneno Mama Hadija. Mpe onyo Mama Hadija ili aelewe ni kitu gani unaongea na kitu gani unamaanisha.
Mimi ninachomwambia Mama Hadija, leo ni siku ya mwisho. Naomba umrudishe mwanangu. Usipomrudisha mwendo ndio ule ule, kwamba mimi kesho natoa misukule yote na nawagandisha siku 7.
Siku 7 unawagandisha asipomtoa mwanao. Sawa, tunaelekea mwishoni mwishoni. Wape neno wale watu wanaotazama wanasema wewe mama ni kiboko sana kwa kuwashinda kina Mama Hadija na kuwaumbua hadharani kwamba ni wachawi.
Mimi ninachowaambia, mimi uchawi wangu kwanza ni wa mbali, umetoka Ngende. Kwa hiyo mimi nina nguvu za ajabu. Kwa hiyo Mama Hadija mpaka sasa hivi nguvu zake zimeshuka kutokana na tamaa. Yaani kule utakiwi kuwa na tamaa. Na alichokiuka masharti kumchukua mume wake kumweka ndani, hilo ndo amesababisha hadi nguvu zake zimeshuka.
Okay, kwa nini huwa unaficha ukweli, unatajaga Nigeria wakati ukweli wako wewe ni Ngende?
Mimi kote kote naenda.
Okay, mpenzi mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza live exclusive interview na mama yetu hapa. Anaitwa Mama wa Hassani, mama mkwe wa Mama Hadija, mama mkwe wa Bi Fatma, yule aliyefunga ndoa hivi karibuni, lakini anataka kumtoa kafara mume wake, na mume wake ndio mtoto wa huyu mama. Kama tembea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.